Alafu ichikilambo cha betesa vadada mzee kija tu kazi yake nataka tu angoje umtabirie, alafu analinganisha na mali alienda akapiga mburuga. Bwana asifiwe sana. Maanake kama una shida nyumbani, hata uende kwa mganga, hata uende wapi, ile mganga atakwambia uko na kitu fulani, na akikuja hapa, si Bwana atasema kwamba kuna kitu fulani, lakini kitu ambacho kiko ndani yake kwa maagano, yeye hatakubali kutoa yale. Unanipata? Na wale ni wajanja, vile huwa wanafanya. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unaonaga mimi na David Nduki. Bwana asifiwe sana. Siwachiaga hao nafasi kwa sababu wale watu ni wajanja. Mimi wanaulizaga watu andiko kosefu la korero. Wewe umeshaona hao watu wako na amani? Eh? Kwa nini nafaa korero? Eh? Ile kitu inatesa watu ni kitu kinaitwa maagano. Mapatano na maagano. Ile maagano haijatolewa na wale watu siku hizi ni wajanja. Kwanza ile group inaendaka tibia ndavunja madhabahu biende bebe nda huduma. Group na magembe na miko na mishumaa na maukindo na maudagata na kindo sijui na ki na ki. Wale watu ni wajanja. Na hata kama utakuwa ni mtumishi wa Mungu uko na nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wale watu watakutesa. Watafanya Mungu wako akose nguvu. Maana wale ukishawatabiria kwamba bo na vyabona mkoba goko na nembe kwa kubona kwa mtumishi wa Mungu. Bwana kazi. Nasikia wanasemaje? Kwa mtu yeye mwenyewe ameshajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa ile target watafanya. Ta bwana le ekunda nipata nikuje Jumamosi. Hai ni sawa sawa. Sasa hapa pengine Jumapili ndio mmepatana. Taoke mkakacha nikichikundika. Wale wanasemaga haduma elifu hivi rano nchini oil ra alfu oil na mishumaa duma shilingi 5,000. Maana ya tena mtindo mishumaa green, yellow, blue. Haya. Na kichimu kume elfu mrongo hii. Hai ndina achege na roputu. Arede ra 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 ra. Ka. Tabone chidifunga. Unaona wao ndio wataanza kusema watu wanataka kufunga. Na hao watu hawajaokoka. Unanipata? Hawajaokoka. Vile unaonaga vile wanatesa watumishi wengi. Wakitoka hapa wakifika pale kwa ile mizimu zao. Hodi, hodi. Ukiacha. Olada ndiye yandukumu he. Mwakaba huda. Bwana sasa. Ati mwakaba? Mwakaba huda. Kumbe ni himsebela he. Ai, modo wabia kandu kusi. Na uno mono ambona, pastor ambona kabisa. Nabii ambona. Na ukamtaja majina. Nanipata. Taisinde nina shida ingi. Olale, ne shida mneke ngukuicho. Na leso hivi damredi. Nechatecho damchinjire mburi. Olale, he. Isinde dina shida na inyombe. Usha prophet no mono kona shida na inyo. Na wabi ya chachu Jumamosi. Na grupu. Na obodi afunga kufuma idime. Msekesha msekenywa mpate posho. Na mpate. Mpate? Haya.
Inywa mapochopocho nini mwafunga matuko hapi. Wale wamefunga kutoka siku ile ile. Emvikabeke dimo moto umewaka kanyaga kanyaga ushadadao wameongoza kwa sikira bu. Aya kama chini kiko nandiki. Wana pia tatoboa. Hivyo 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 hivyo. Inyo mfumaga asha mwabu ya Bakongo mwacha Bakongo. Kuru mwacha mkoro kumze wale merege. Hivyo ni kuishi. Yale majini yatabaki pale pale. Hata mtoe mchome. Zile ni maroho mako rafika hapo. Kama mnanipata? Sasa ile jivu sasa ndio inazungumza kwa ile goma. Kama hakutapatikana mtu wa Mungu wa kufundisha neno la Mungu, waelewe neno la Mungu, waelewe ukweli wao, waelewe ujinga wao mahali walienda wakakosea Mungu. Saa hii watu wanakimbilia Mungu lakini hawana hofu ya Mungu. Haleluya. Hawana nini? Hawana hofu ya Mungu, kwamba walikosana na Mungu. Kwa maana mndu akana irisi mfukoni, lakini wabeenda ng'ang'ana na Mlungu weke durasimilo urasimilo kina koko na Mlungu akumzima. Na nipata vile sasa vile watu wanajitesa. Na ndiposa unakuta mahali popote kama ni maombi yamefanywa veiga abonywa kwa kichuku. Si imefanywa. Lakini wale watu hawajawachana na ile vitu. Hale? Na ndio unaonaga watu wanakosanaga na mimi. Ayo ushamuoswadia sana ushamugo sikumanye ni mtumishi wa Mungu kabisa. Ukamlona na chala watakuwa kwa vya mkongo. Mwambia mimi sio yule wa wale watu wa kuchezea chezea. Na mimi sikutishi ati ukuwe na uoga. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na lazima ukuwe na hofu ya Mungu. Mimi ninabeba Mungu. Tena nabebwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndiposa unakutaka wale watu wanakimbilia Mungu na hawataki kuachana na miungu yao. Mwisho wake ni ndio kwa sababu kuwa pressure imewazidi, wako chini. Sukari imewazidi, wako chini. Roho inaenda mbio, inaenda hali sasa zimezidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawanaenda kwa Mungu, hawajui ni Mungu gani wanaomba. Halo? Ambapo sasa unaona watu sasa wanateseka, abasha bantu babateseka sana. Ni basha bantu bikora bwana ukaso. Ama hujawaona? Eh? Na hivyo Biblia inasema nini? Nasema usilitaje jina la Bwana bu. Sasa umeona baba nyaputu wako nacho kanyumbeni. Lakini umeona mbili kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Yeye anajua kabisa yeye alifanya njama msichana ya watu akatolewa mimba. Na ndio muhimu kwa hiyo madhabahu. Huyo mtu unafikiri atawachwa na Mungu? Hata mdo mlombia hakuna kitu hapo. Unajua kuna ule uponyaji kama first aid, sio kama unanipata? Mungu anashuka na kuponya na wakubeseria kuboise. Haleluya. Mungu anangojea nini? Tengeneza. Ni kama ule mjinga mwingine na mwitaga na waitaga wajinga. Wacha watenda abantu bake bivunjirwe madhabahu. Na yeye anajua kabisa kuna miungu zake kwa boma. Anakuja kujaribu nguvu ya Mungu. Hero wabo anause ya wafu masiwanda wochwa. Lakini wandaboya. Ni apostol kumbonyera hu. Utashangaa. Bwana asifiwe sana. Kumaliza mkutano wa bwana ai ndio kwa Mungu. Maana si nimeviona. Onda kavikiri sana ukaviduma. Hata vile buria alu wake ndio. Alu wako. Karudi mara saba. Kwa ndio nikabia simu. Ai, mbona kakotia mocheke tarehe linga. Tarehe siku basi we gari havi ondoka huko.
Kabla sekunde merukani kabisa. Hai. Hai, niko pamoja na nyinyi. Tena kabanga matange. Yesu kusiko. Hai, kabona nasidi kwa makosa bana. Kwani mzee? Kwa makosa. Kwani yule mzee hakujua kama kuna makosa? Bwana asifiwe sana. Yaani mtu anakuja hapa akona vitu kwa boma. Na wao wagie vijana wa Kiblika. Gi na wanaenda wakienda wakipiga kona. Sio kilambo cha Central wa Kindunia konini. Piga kona tu asikira sauti. Sakindo. Sejwa kabwa ngala ka na wakusubo. Leo fika akasha basi chini. Na mzee hastuki. Unanipata? Hastuki kwamba kuna kitu imefanyika. Na tena ndio anaenda kwa Bwana, wewe kunda ulombewe. Wewe anataka kuombewa nini? Ati nataka kuvunjwa madhabahu bila kuacha ile. Bwana asifiwe sana. Hata unajua watu lazima waelewe ni Mungu gani wanaomba. Haleluya. Na unaona shida saa hii iko, lazima kumanye ukoo ya kwenu madhabahu yake ni madhabahu aina gani. Hapo ndio utajitoa. Utajitoa. Nanipata? Kabona kwa zogua, kukizogua, hujaona nyanya yako wa kike, hujaona babu yako, komanya au shida yako. Haleluya. Kwa buya kwa mayo, kachazigana kwa mayo, ndikubone baba yo bona, ndikubone baba yo abaka. Siko manenele. Jua kwamba hapo kuna madhabahu inazungumu. Kusekenda lola beko ndalola kwanda tabiri. Omanya ale kwa madhabahu kisha abantu. Nageda kokanya na kokanya pengine na mayo kachazigana vekea huyo kwa umoka na magego gakindo gamagebegebe sena mlanga cha Masai umukwa mkua mfumusa bekembelikimo komanya aha shida yako. Bwana asifiwe sana. Wewe jua hapo babu yako alikufa kitambo. Wewe wewe patikana kindo bachufune, yabona bachufune. Sasa ujue hapo kuna matatizo. Unanielewa sasa? Sasa madhabahu lazima uangalie. Utaangalia ile boma iliwekwa kwa madhabahu gani? Na ndiposa unakuta watu hawataki kuvunja madhabahu. Na ndiposa unataka uelewe. Kama madhabahu pande ile kwa upande wa juu kwa weke babani kwa kizami. Kukataja tu izinashaisha chia inaanza kuleta shida. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakutaga kama ni madhabahu inateremka, inateremka, isheri nashikavalwa shaisha shanaivu. Ule mtu anakuwa wazimu ama anakuwa chizi ama yani anakuwa hana fai ama ufo. Nanipata. Na ndiposa unaona wanawake wengi wale wanaolewaga mahali wameolewa ile ukoo ilikuwa inataka kumalizwa. Wao ndio fulani mtu hapo yale madhabahu inafutwa. Isheri na Yesu akasema zinagasia kufutwa. Sio kama mnanielewa sasa? Sasa wewe uliojua Mungu lazima ung'ang'ane kujiweka kuweka madhabahu yako. Usikete madhabahu kama jamaa na hiyo. Bwana asifiwe sana. Na mimi nilifaulu kwa sababu gani? Kwa sababu nilijua mambo ya madhabahu. Hata kwetu nilifaulu. Haleluya. Nilifanya nini? Nilifaulu. Aga madhabahu gadaenda, huwa inaenda, inaenda, inaenda. Ikifika kizazi ile inaitwa kizazi cha pili. Pengine ndio deka kizazi cha kali. Na akiwa kizazi cha pili, kaona ndio defa ama pengine ako hai, kama ile jina bado ilikuwa ndio inataka kuondolewa, ile ukoo iondolewe, kukava umwana kumbange ndasha ndio sasa.
Yule kijana atasumbua. Ama kumve mayo itasumbua, kwa sababu ile jina nataka kufanya nini? Kufutwa. Si kama hapo kuna mtu ananipata hapo. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakutaka kuna wamama wale wanatokwa na mimba, na anakaa na mimba mpaka miezi 6. Na wakishajua ni mtoto wa kiume, ile mimba natoka. Wanang'ang'ana tena wanapata ingine. Ikifika miezi 6 tarehe ile ile inatolewa, natoka. Mpaka wang'ang'ana hata mpaka je kufika mtoto pengine ni watatu. Ndio azae mtoto, atazaa kama ni wa kike. Abasha babombo sema wewe bainjwa. Lakini akizaa atazaa jina la bwana la mamake. Lakini sasa yale majina mawili ambayo ilikuwa ni ya babako na mgoso wako, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa kwa upande ule bado kuna madhabahu inazungumza kwamba ile ukoo inataka kufutwa pale. Na ndio unaona kuna shida ambapo watu hawaelewi mambo ya madhabahu. Unakuta mtoto mwanamke ametoka mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, bado wewe ng'ang'ana tu, ya tano, ya sita, ya saba, nenda kwa mganga. Hey. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu naenda kwa mganga. Wakishaenda kwa mganga, yule mganga anasema, hey, hapa nimepata sadaka. Hey. Nimepata sadaka. Mtoto atazaliwa vizuri na wale watoto watazaliwa. Lakini akitajwa jina lingine, huwa kanima nsolo, hawezi. Maana akitajwa jina ya yule mtu atakuwa ni mansolo, haoni. Ile nini inafutwa pale. Ama hata kama alikuwa ni msichana atakuwa ni mansolo. Hata ulovolo ni mtu mbaranda hawezi kuzaa. Maana pale aliwekewa seal na yule mganga kwamba mayo wako kukavalwa na kumo kwa chapata mwana kwa kuzindiko, bila hivyo hakuna. Iko unanipata hapo sasa? Sasa ni madhabahu gani ambayo inakutesa, ambayo iliunganishwa? Na ndiposa unakuta katika ukoo mwingi hakuna pombe inakosekana katika ile ukoo. Na ile pombe ikiwa inaenda mpaka hata mtu aloho mka na mkauka kwa hiyo boma lazima unywe chofi. Kwani mjaona hivi? Eh? Basi yule simu ushokoga shaki ndonya sheriba. Baba ba mwana benda benda. Ndo mino bikanda bikanda bikabongea ndo mino baba mwana nolaki. Sasa saisa barafu. Seno kacha ucho deke. Dada wala ala mitambusi. Ani? Sasa ni twende katika Zaburi moja. Si madhabahu inafanya kazi. Alafu msisahau nimesalimiwa na dada ya Qatar na ile ya wa Dubai. Kuna na ile msichana wangu ya TZ aliwasalimia sana. Alafu na msichana wangu ile wa Busia aliwasalimia. Pamoja na kijana wangu yule wa gari alipitia hapa asubuhi akanisalimia akasema nisalimie kanisa. Nani anasoma?
Zaburi
Zaburi moja.
nitasoma. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Amen. Bwana asifiwe sana. Hii Zaburi tumefundisha mara nyingi sana. Lakini Bwana anasema nini? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Haleluya. Hapo ndio watu wanatesekea. Hata mtu akiokoka leo na yeye hajajua Mungu anasema nini, bado huyu mtu atateseka. Maana utaanza kwenda kuanza kushuhudia mambo ya Yesu, utaanza kushuhudia mambo ya madhabahu, kukabwa vita mpaka kulemu takuona nembe kiasi na bantu bebe nitukano. Lakini Bwana anasema nini? Hapa Daudi anasema nini? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaha. Vikundi vya watu wa mzaha. Hapo ndio watu wengi wa Mungu wanapotelea. Na kuna watu wengi ambao wakitembea sana na watu hao watabaki hawana chochote katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Vyabaki ande nyangolora abonde kuna kilambo chingi. Hakuna nguvu ya Mungu, hakuna ulinzi wa Mungu, hakuna manufaa ya Mungu inaweza ikamsaidia. Haleluya. Na ndipo unakutaka mara nyingi sana kanisa la Mungu, watu walienda wakapotea katika ukweli wa Mungu, wakaingia katika kusanyiko la baraza la watu wasio haki, na kabaki na Bwana ukasu ya Mungu. Lakini uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu na dhihirisho la Mungu ndani ya maisha yao haliko. Haleluya. Na ndipo unakutaka watu wengi wanang'ang'anaga sana na kutafuta Mungu, lakini kama hawatakaa katika ukweli wa Mungu, Mungu hawezi kukaa hapo. Bwana ukasu. Pote unakuta watu wameenda na wakawachana na Mungu, wakaingia mpaka kwa siku wa shetani, wakawachana na Mungu sana, na huko sasa wakaanza kuteswa na shetani. Kaambiwa nyinyi mko na alama za watu wa Mungu, kwa nini mko hapa? Haleluya. Na ndipo unakuta watu wengi wale wanateseka saa hii wakishikwa na shetani, kwa sababu walikuwa wanapiga shetani fire, shetani ukakuwana. Hai. Tashangaa. Na tunaonaga watu wengi wale wamevunjiwa madhabahu hapa, wakienda wakisileki tu wakae katika kusanyiko la watu wasio haki, mapepo yakakubala dingi kulekera hata kwenda kunywa buganga. Maana watu wengi wamezoea kunywa madawa. Ai, kama ni pressure ni wapo buganga wapo putu. Kwanza ukae yupo buganga tatu kushwa kano kuyu. Hey. Na ila kushebeshe kuhuria. Biblia inasema kwamba atakaposikia sauti ya Mungu wako kwa bidii utabarikiwa kila kitu. Sasa utakapokosa kuisikia sauti ya Mungu wako kwa bidii, makongo gashagiandikirwa kosege kugesha kwako ukapata msi. Haleluya. Unajua kuna magonjwa mengine ambayo mimi naangalia, kuna magonjwa mengine ati mtu ameokoka na hiyo magonjwa iko kwako, lazima uangalie njia yako sana. Haleluya. Si kwamba watu hakui wagonjwa, lakini kuna magonjwa ya dhambi. Kama yule mama aliyekuwa anateseka, Aliambiwa nenda kwa amani, lakini kuseburiese. Yesu hakutaka kuzungumza mambo mengi pale. Kwa hivyo kuna magonjwa ambayo lazima uangalie, kama ni ukongo, kusika ni ukongo wachere kwa nini iliingia hapo? Na kama ni ugonjwa, Biblia ukisoma inakueleza vizuri. Ugonjwa huu ni hapa visasikira sauti ya Mungu kwa bidii. Na wewe uko kanisani, wewe usikiage sauti ya Mungu kwa bidii? Hapana. Nasikia. Ni hao niende nikabadia kuzamii. Bwana asifiwe sana. Pengine madhabahu ilivunjwa kukanda kaka yaka kindu yabango aki. Mdomo ka hey ashada ndikachi kanyira hii. Ashada badia hai kabadia haya. Hai gasikan kada na bone borumbi wapo watambuka. Oh. Kumbe neshita mwana besikira Mungu wabesha sisi koko ukikusha nembita mo nembiko kuvunja kwapo. Maana hii ndio wanachallengeanaga hivyo. Ukikanyaga wanajua. Kwanza kaenda. Mimi niliona, mimi nashangaga sana. Unaona kwa matanga. Bwana Yesu sana. Kwa matanga bandu ndo bada luka makongo asha. Sasa kama mwakunda kindo mchele sana na chai ru kunywa bora vikombe vivi pa. Sarose kwa dago chua. Ona mzee mwingine mtu anda gocho no mono wabuka. Sasa na yeye haendi kuleta mani bugosi wa nzidi. Na si ati anaenda kukojoa. Wale wako mtu abemdega nyau wocho uduke kindu. Mambo tuende na. Sasa wale watu kila mahali wako kwa kazi. Mbona kunda kutangaza tangaza sana. Kila mahali wako, hata kwa matanga wako kazini. Nile bona bona pa pa pa. Nangaji bonya simbo nina ha. Nakangira nelo nina. Baada ya siku chache nilisikia mtu mwingine amefunga mikono na mavi hatoki. Hayo defu makindo matangenye hengera. Hata nishi mgogo kamgondi zaidi. Na nkapata ufunuo wa. Okomgose mtu atakochwa nomono kana nyuma. Wanda bandenda kochwa nomono kana nyuma. Aliwaiwa. Yaani naba mkalisha. Taka nangeta kwanda kufoligenda wadeseka kukombeka chini boru. Seke wata beke va kwale ka checha bana. Ani bele ko kunda kaburu che shamba. Kwende kotwa kasaro sasa utashangaa. Kuna majento wametumwa pale, si ati rahisi rahisi hivyo. Ama ndweka ndukose. Tunawajua na tunawamanya. Wewe kubuka kwenda kwa chono mono kana nyuma. Pele kwa nyache kingi mo sachapo sachapo na mwana kumba ndio unye chechi. Mchana. Sasa yako kwa mission. Bwana asifiwe sana. Ndio unasikia Bwana anasema ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Unanipata sasa? Hiyo ni warning kwamba usiende kukaa na hao baba ni viborori. Ami viborori vadameriandikia Mulungu. Sio, unanielewa? Na ndiposa unakutaka watu wengi wameenda wakarudi dini sene ndigi ya Mungu. Dini safi ni ile iko na nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu. Wewe unasikia neno la Mungu, unaomba, unajazwa nguvu ya Mungu. Lakini ukienda ukikaa katika hao watu, maana kazi yao ni malago, si neno. Hakuna siku atakusaidia kwamba Yesu alisema hivi, pele Yesu aidie kindo nikana nikabonyo una ule yako gaba. Yeye akwambii hiyo. Kazi yake nukusha kukusha mala. Ele bana. Ne mwana sina kwa bebona, haina bebona bana. Lakini kuseki kasikia siri yanya. Ni ba. Kwa manya mfoma no kona kifu. Ale sasa. Wakuboria malago kabrumingo. Hey, kwa manya mfoma no kona kifu.
Tena kwamanya ka form 2. Na abo basi kumabona Kingdom TV, Kingdom yafungula station. Tabo kwatisikire nchani. Ai, anya shakumanya. Oh, hivyo hivyo. Mukachafuma asha kwenjwa, kwenjwa mpaka kuchasebela dada, kobe manya, me mwana, necho fulo mtu abo. Hai, he. Namboni na chimu. Sasa, maana ka ile na vanga Citizen. Nungu kiao ndo pate. Kwa manya, anya shakumanya. Lakini kesikianya. Obo kwa chako tolo kwa manya kafumia hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa hizo baraza kama hizo ndizo Mungu anakataa. Na ndiposa unakuta tembea na mtu ambaye atakuinua kiroho. Haleluya. Hapo utafanikiwa katika safari ya kwenda mji wa mbinguni. Hapo utafanikiwa hata kama ukashikanya madhabahu, madhabahu yatakubali kuvunjika. Haleluya. Lakini kama utakaa tu holela, na lazima kuelelo Mulungu abakunda ki andeni kwako. Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka akupatie karama zake. Mungu anataka ujuane naye. Haleluya. Kumanyane na Mulungu. Kama vile Hezekia alikuwa anajuana na Mungu. Hata wendare dela unabii, Hezekia, wendare dela unabii, wabia kabuya kwa Mulungu. Wele Bwana. Kwareda unabii ana kusikira, lakini mimi sijaenda kwa hiyo watu ambao wanakaa barazani za wasio haki. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kukae kumanyane na Mulungu. Hebu nivurie mstari wa kali. 3, 2.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaona, Mungu anataka mtu ambaye anaelewa sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Ukaketi andu kwa ilago za Bwana ndiyo jibonya watu. Jimpoia. Haleluya. Andu ilago za Bwana zabeshigwa, aho ni kongolo yake uifungwaga na ibojeke, ibubujike Roho wa Bwana ndani yake. Hapo ndio huyo mtu unaweza ukatembea pamoja naye. Huyo ndio mtu anaweza akakusaidia. Huyo ndio mtu anayeweza akajulikana na Mungu. Huyo ndio mtu hata akiita Mungu, Mungu anafanya nini? Anaitika na anashuka. Maana wabemanyika. Haleluya. Maana anajulikana na anajulikana na Mungu. Kwa sababu sheria za Mungu ndizo ziko ndani yake. Haleluya. Kwa sababu wapendwa, Mungu ni Mungu. Na kama watu watamuelewa Mungu ni nani, Mulungu ni modo. Mungu anajua jina lako. Mungu anajua vile unafikiria. Mungu anajua ni wapi umekaa. Haleluya. Sasa wapendwa, kama utajulikana na Mungu na sheria ya Mungu iwe ndani yako, ikiwa sheria ya Mungu itakuwa ndani yako, huyo ndio Mungu mwenyewe ako ndani yako. Haleluya. Hizo sheria ri kwandenyi kwako na Mulungu, ni Mulungu moni ukwandenyi kwa. Sasa ukimwita Mungu, lazima Mungu atasikia. Na hata ukimwambia ashuke, lazima atashuka. Sasa hiyo ndio kitu unaona kinatesa watu. Na watu kama watakubaliana na Mungu, unaona hii ugumu saa hii iko. Mungu alikuwa amenena na sisi wakati ule kwamba Bwana anawachilia revival na Bwana anawachilia baraka nyingi za watu wa Mungu, lakini wale watu ambao hamtambui Mungu, anamwitaka Mungu, piuni valain antamin antapele shanli bini alabini ta, watu ambao hawajajua njia ya kwenda mbinguni. Huyu Mungu anaitwa na jina gani? Password ya mbinguni. Haleluya. Kufungua mlango ya mbinguni, Password yake ni nini? Biblia inasema kwamba Yesu, Jesus, hiyo ndio kazi, hiyo ndio kifunguo cha mbinguni. Bwana asifiwe sana. Niite nami nitakuitika. Wewe nasikiaga password ya Yesu katika jina la Yesu. Lakini ile password ya milimani na mahonyi na mbangeni kwa vongo vaveke baba, hiyo njia imefungwa, kuna kitu. Kuko wana, maana watu wengi walikuwa wamezoea hiyo. Bwana asifiwe sana. Tabele vlambo difisiganya naye. Mwachamula ni mtumwa. Kende mlombe na mrumba wasi. Mbone sesi bado veteseka. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Kaambia nyinyi mlidanganyika mkadema midi, bei mwadema midi, isha midedererwa kindo. Kwani mzungu adeka mkeo? Lero gumu dingo kwa dia maji. Nyina mwabia mcha mkakalu kabike dugu mdu wabe miri ya maji. Bwana asifiwe sana. Na mahali hiyo miti iko, ndio mvua inafaa. Sasa ngoko nkubonaka mvua ikachada cha ibungia alwa. Basi basi. Kama ndibungia kaka mwana wacho, mwachora. Maana isha midi iko mwachora mere. Mjanja nani? Ama mjinga atakuwa nani? Haya, oba mbede fuma abika kibiano ko chakreti. Ei machini mengi kabe nuga mpaka tamwande kiko. Lwada cheni yao mi. Via yao mi juma shika sere chuma kakwa. Nanipata. Lakini kama watu wangekubali kukaa vile Bwana anahitaji, watu wakae katika Mungu, lazima Mungu atashuka na kunena na watu. Haleluya. Mungu atashuka anene na watu. Kwani mimi nilikuwa nauliza, siku moja nilikuwa nauliza hapa kanisani, yule Mungu ama yule Yesu aliyekuwa na kina Philip, aliyekuwa na kina Simon Petro, kwani alienda wapi? Na waombaji wale ambao walikuwa wanaomba wakati ule wako wapi? Kanisa linaomba mipango yose kwa serikali se. Hata ngara njala iko miaka ilinga. Sekula inaletwa kanisa. Basi. Bwana asifiwe sana. Na sasa kama bandu wa Mulungu balala, sheria za Bwana haziko ndani yao. Au nafikiri Mungu atazungumza na nani? Mtakutwa na kama ni njaa itamkuta hivi hivi. Kabla njala isifikie, Mulungu asia ugore bomi, inaanza inatangazia kanisa kwamba huko mbele kuna miaka kadhaa itakuwa ya shida. Kwa hivyo kaona kwa vuna, weka chakula. Unanipata? Kanisa lilizungumziwa, kaambiwa wapendwa walio katika nyanda zilizo mbalimbali, waambie waweke chakula. Mitume waliomba na wakaambiwa wekeni chakula, wavizele vike vindu, maana kuna njaa. Na wale waliokuwa wa mataifa wakasema, bandu hao ongea, hiyo sijui nini, nini, nini. Njaa ilifika. Na kanisa lilikuwa limefanya nini? Limeweka vyakula ya kutosha. Na bandu wakakimbia makanisa. Sasa saa hii kanisa ndio linakimbia, tulia kimbilia kindo kwa serikali. Serikali itakufanya nini? Bwana sasa. Na Mulungu lazima umare kanisa. Kwani Mungu atapitia kwa nini huko? Haleluya. Mungu apitie huko na apitie kanisani. Na anapopitia kanisani Biblia inasema nini? Nasema sheria za Bwana zikae ndani yako. Na Bwana akiwa ndani yako, basi Bwana atanena shida na baraka na kila kitu ambacho kiko mbele yako. Huo ndio mwongozo wa Mungu. Haleluya. Huo ndio mwongozo wa ikanisa sha Mulungu. Bandu ba Mulungu ndebikula boru sema nyanki cha bendelea. Lazima Mungu ashuke. Na akishashuka anaeleza njala yeko, lakini njala bandu ba Mulungu, kitu fulani fanyeni hivi, kitu fulani fanyeni hivi. Sasa tamwakobona bandu. Hai serikali, serikali tumekuwa na njaa. Na wewe mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anatakiwa aombe na ajue. Mtu wa Mulungu numo unabe kundika ulombe na ngena serikali, hata kama ile serikali tumechagua. Ndio isima. Kama mtu wa Mungu huombi, kama sheria za Mungu risekwa ni kwa kulomba. Huwezi kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Na kama kanisa haliombi hata bandu bikona msaada noko ndebidima bikuneke. Si madhabahu unafunga. Nimekoboko njaa. Mimi nilikuwa nazungumza siku moja akasema ukiona kiangazi kimeshuka mpaka inaua ngamia, ogopa hiyo kiangazi. Ngamia ndio ifuaksha. Hebu endelea na sandu.
Ni mstari wa 4. Okay. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni.
Kwa bona ngoja, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale watu wasio haki watapeperushwa na nini?
Na upepo.
Na upepo.
Yes.
Ndio vina kumanga. Hata wale watu wakupeperushwa na upepo, hata akikuja hapa asikie kuna vunjwa na madhabahu, kazi yake ni kuuliza vile mafunya elinga. Ndio nikavunjika wandu siku. Ayo, au hadi kuna kilambo chimufunya. Sina loli kivunjika. Bwana sasa vile wanauliza maana wamezoeshewa. Vile madhabahu kwamba kuna kaki haine kuna seso na kichifu kuna mbenge kuna kichifu na ai basi. Manga likakavunja bwana 7,000 kuangusha chini na kusimama 17,000 yote 14 15 refunya haya na mbenge haya basi haya rose mrongo msana oh taisho tukudisha haya seke kora moto. Bwana sasa ndio hivyo wanakuja, akili zao zimeshajua kwamba pesa wametoa, madhabahu inavunjika.
Amen.
Zingine wanaiba, wanaenda wanaficha. Moja mokora flambo nusu, hakuna kitu hapo. Endelea na hesabu.
Mstari wa 5. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika ya majeshi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka.
Hapo hata usiende mbali. Bwana asifiwe sana. Tunaona kama mtu atakuwa hana sheria ya Mungu, Mungu anamuona ni kama upepo. Na wakati wanafanya silaha zao na kupigana na kufanya mambo yao makubwa makubwa, ama wafanye wanapigana vita, Mungu hayuko hapo. Mungu anafanya anacheka. Maanake ni bantu seko na sheria za Mungu ni kwao. Na ndio utakuta watu wa Mungu, kama kutakuwa na mtu ambaye ako katika ukweli wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Kama atatokea mtu ambaye ako na Mungu ndani, Mungu, sheria za Mungu ziko ndani yake. Huyo mtu akiita, Mungu anafanya nini?
Anaitikia.
Anaitikia.
Amen.
Anasikia na Mungu anakubali, na Mungu anasema na yeye, na hata kama ni kitu ni shida gani ako naye, lazima Mungu atafanya nini? Atatimiza. Nenda katika Isaya 38. Tuone mtu aliyekuwa na sheria za Mungu ndani. Wale wenye kuandika Isaya 38 kuanzia 1.
Nitasoma. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unaona huyu alikuwa ni mtu mkubwa, ni mfalme. Haleluya. Alafu anagonjeka. Na alipogonjeka, unajua alikuwa ni mkuu wa majeshi yote, ni mba, ni mfalme. Haleluya. Biblia inasema vizuri kabisa, mambo yake yakaonekana kwa sababu alikuwa na sheria za Mungu ndani yake. Haleluya. Kama uko na Mungu ndani, utatumiwa mtu wa Mungu. Haleluya. Niko kuwa na watu wengi bidumilo abana biga te kwa sababu ndani yake ako na roho ya uongo. Yeye alijiconnect na waganga.
Watu wengi wanaopoteseka walijiconnect na nini? Na waganga. Na ndiposa ukirudi nyuma unakuta Joshua anasema nini? Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na wewe babu yako alienda kwa mganga, akaenda akazindikwa na akaweka boma yake ndani ya nini? Ya mganga. Hapo ndio unaonaga watu wengi wanapata shida. Ni chaneli yako ni chaneli gani kwa maisha yako? Babu yako aliweka maagano gani katika familia yenu? Na ndipo unaonaga watu wengi sasa hivi wana mganga akiweka babu yako akiweka familia, yale yalikuwa ni maagano na mapatano. Ngoko kuona abantu wengi beteseka. Lazima ung'ang'ane wewe ukachomoe ile sikino uiondoe. Unanielewa? Ndio hapa Joshua alikuwa anazungumza, anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana aliuliza mtasita sita mpaka lini? Abasha bantu kuona bitesekaga, na pengine ni watu walienda wakafanya madawa na uganga, kwa uganga wakaanza kukufa vifo vya mapema. Ile ukoo inafuatwa na ile dawa. Sasa kama utafundishwa neno la Mungu ukajiondoa, bado utakuwa na matatizo. Ndio hapa Biblia inasema nini? Siku hizo Hezekia aliugua kawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Bwana asifiwe sana. Mboisa malago ga mzi wako na malago ga nyumba yako, maana ukunde kuponya watu. Ndio kutoboa. Na unajua ni nabii wa Mungu na ametumwa na Mungu mwenyewe. Huwa hapana waishachia. Ni nabii tena international. Ameambiwa na Bwana, nenda kwa fulani kwende kumzee aweke majeshi sawa sawa, maana yake atakufa hatapona. Lakini kaenda wapi bila kwa rabani? Hebu soma mbele usikie.
Mstari wa pili. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli.
Hapo ngoja kidogo. Haleluya.
Amen.
Kumbuka Bwana, nilienda mbele zako kwa ukweli, maana maneno ya Mungu yalikuwa ndani yake. Hakukaa barazani. Haleluya. Hakukaa barazani. Alirudi kwa Bwana akamweleza, bela Bwana, nenshi na kanieliemberi yako. Kwa nini tena haya yametokea? Na tena umetuma mtu tena, hii ni homa ndini tu kwa kikuseni poisa. Hai. Haleluya. Kama ni wewe ungekuwa namna gani? Isaya, Hezekia alienda na Isaya saa hii hayuko. Kama ni wewe kwa redelo malago kubonya watu. Pale tumeanza tukasoma kwamba walio na sheria za Mungu ndani yao hawawezi kuteseka, wamepandwa katika kijito, anazaa matunda kwa wakati wake. Haleluya. Kama ni habari ya Mungu aliye hai, uhai wa Mungu uko ndani yake, na huyu anatumiwa nabii kwamba Bwana gumu kongo kuko nago ndekubehoa uteremki kwa kitanda utadeji. Lakini aligeuka akamtambua Mungu na amejulikana na Mungu. Haleluya. Bele okabemanyana na Mulungu kiasiki. Ini simu kwa redelwa amani malago kwa gakuchea amani malaika wadumwa amani Mulungu aduma nabii kwamba mkekuko kwa kitandenyi lakini ndekubetoboa na pengine hujafanya chochote mbele za Bwana. Haleluya. Wapendwa, tupende kukaa Katika Mungu, na tupende kujua siri ya Mungu, na tupende kupendwa na Mungu, na tupende kuelezwa na Mungu maneno. Hata kama ni kitu inakuja kilicho kibaya, lazima Mungu atakujulisha.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ngara nikishabia cha mbili, Bwana atakupigania.
Amen.
Hata kama maadui walikusanyika kiasi gani, Bwana anakuambia atakuponya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa Hezekia anarudi kwa Bwana namwambia, mimi ninakaa mbele zako na mimi niko na haki mbele yangu, niko na uwezo wako ndani ya maisha yangu na sheria zako ziko hapa ndani. Kama ni wewe mpendwa, ungekuwaje? Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni wewe umetumiwa unabii, ingekuwaje? Na kwa kakitandeni na kwa wezero ndikubetoboa baga ng'ombe. Sasa kama ni wale wenye wa nini wanakuja, hai bwana, hata baba na bwana dia baga, kama tu wakati tulifiliwa na wazazi, hai dia baga bana, hai maana nilikuwa mimi mwazimu wazimu, bana baba kwa makashi, hai mani anja wa au mara wakati kama mwisho bamwenda kwa mwana si babi mwenzo hao tena watoto hao kabona ije kilwanya mbeje kilwanya tu. Kama hamtaleta chakula basi tutakufia hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hapa Hezekia, namshukuru Mungu kwa sababu ya Hezekia, yeye alikuwa anajua Mungu anayemuomba, Mungu anayemwita. Yeye anajua kabisa simu yake ka on. Haleluya.
Hallelujah.
Password yake iko sawa. Yeye ni kugeuka tu na kupiga magoti na kuuliza Bwana, vele Bwana agagacha na kipata, lakini hakuna bonus hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bonus kwa ipata. Endelea kidogo. Bonus lazima uipate.
Hezekia akalia sana sana.
Ehe.
Mstari wa 4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Hapo, haleluya. Kwa bona mundu miaka yake yasia na watangazirwa ni Mulungu kwamba ude kube toboa kwa vyafa na omoni ukwanya na Mulungu ukagaluka na ukazera Mulungu, Bwana, bado mambo haya sijaelewa. Angalia Bwana, nimetembea mbele zako kila wakati. Isaya akiwa bado hajatoka katika mji ule, Biblia inasema kwamba Roho Bwana akashuka juu ya Isaya na Isaya ukawia na nyuma sena kazurwa genda kumze roho mndu na mchuri ya miaka 15. Haleluya! Wapendwa, kama ingekuwa ni wewe, kama ingekuwa ni mimi, na meri ya kumeria kazi hapo nafika miaka 100 na lakini Bwana wenzera ude kubesea, lakini nimegeukia Bwana na Bwana ameniambia nitakupatia bonasi. Puni Ventile, Mike and Labinia, watu wa Mungu wana bonasi wapendwa. Haleluya. Hezekia anaambiwa bado miaka nane shuria. Ukiveti miaka yako ushiwadaka gwelesa rosi welonje kuwosia
Amen.
kwa bone Mulungu wako sereshingi. Bwana sasa tunabeba mfalme Bwana.
Amen.
Eh? Tumebeba mfalme tena wa falme, si mtu rahisi.
Amen.
Sasa kama ukijitambua, Hezekia alijitambua. Hebu endelea na Isaya.
Mstari wa 6. Nami nitakuokoa wewe na maji na mji huu mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Ehe. Ndio.
Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana.
Eh. Hapo haleluya, hata usiende sana. Kwamba nitakuokoa na maadui, nitakuokoa na waganga na wachawi kwa hiyo area yako. Haleluya. Hata kama ni madhabahu gani zilizo katika area yako, zilizo katika kijiji chako, Mungu Kimu gunmo kwa kale kwa 10 ura changilo sana. Wamechanga kabisa. Reka bedding. Na mchele hapo nyendo booking putu sekebo ikira maana Disemba adashoka. Sasa na majavi gabi kwa kulo putu gechalalia na hema ralo lelo putu. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe lazima uelewe kwamba mahali uko Bwana atakuokoa. Hakuna siku Bwana atakosa kukupigania. Kama utamwelewa huyu Mungu wa Hezekia, kama utaelewa Mungu yule wa Daudi, kwamba ni Mungu anayeishi na ni Mungu anayekujua jina, ni Mungu anayeongeza watu miaka. Haleluya. Ndio wapendwa, saa nyingine lazima uangalie mbele chikilango chikwande nyumbani ama kitu imeingia hapa imekujia na wapi? Hapana. Nemjege mudenka na karashanya karashana na dada tikida machi wadia machi hapo. Kumbe shetani ameingilia hapo. Unamgundua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua mtu wa Mungu hata ukikosana na mtu dakika kidogo kwanza kushika nchomo, mtu wa Mungu kabisa. Lakini mtu wa Mungu, mtu wa haramu asiye wa Mungu, hata urashane mpaka ufunye ifua, kuna chochote. Wabe shamsa na wake sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Maana maneno ya Mungu yakiwa ndani yako, kakosana na mtu tu, lazima hata kwa nini kushika nchongo mbele chicho, hata kadoa nyobeke aspirini haiponi. Pako ai Bwana nifie huko. Nivyo ndasha na navyo mke wadia mashika hapo. Ya na mfie huko. Na kwa sikiro hiyo mbeo ya. Bwana asifiwe sana. Kwa ongezero matuko. Na Bwana atubariki. Jina la Yesu Kristo, naomba Bwana hata kwa wale walio ng'ambo ambao Baba wanatuona kuanzia saa hii, kuna wale wako na shida za vifua, kuna wale ambao wanatafuta kazi kwa miaka mingi, kuna wale ambao wamekosa visa zao. Baba, nawachilia visa katika jina la Yesu. Kuna wale ambao Bwana wako katika mahospitalini wanateseka, hata hawajui wako na oksijeni. Nakemea kila maroho za mauti katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, naona hata ndoa iliyo na matatizo, walio na mateso, Baba nawachilia uponyaji wa hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mama anayeumwa na kifua usiku na mchana, right now navunja hizo ngome, laana zote za ukoo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mama anayetokwa na damu, nawachilia uponyaji saa hii katika jina la Yesu. Kila maroho za vifafa, kila maroho za kuzimia, kila maroho za wazimu, kila maroho za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza uponyaji wa ule mji. Baba, siku ile ulipita katika mji wa Naini, ulikuta watu wamefiliwa, na Baba ukasimama. Simama katika ule mji ambao Baba watu wanalia usiku na mchana kwa ajili ya vifo vya watoto. Baba, ukaponye ile area, ninaiponya katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu. Naombea mashule yote na kila mahali, naombea Kenya, naombea Afrika, naombea nchi zote ambazo hata ziko na vita. Baba, ukashuke na ukafanye amani katika jina la Yesu. Natangaza amani ya Mungu kwa ajili ya upendo wako. Ninakuheshimu na nakuheshimu na kuinua juu kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba.